Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi mno hapa kwa LADYNAA. Baada ya LADYNAA bwana kuwa amevujisha voice hapa ya Zari Boss Lady, akimwambia kwamba amefanya surgery na hayuko vizuri, amefanya surgery ya miguu, miguu yake kidogo kuipunguza kwa sababu ilikuwa imeshakuwa too much minene. Kwa Zari akasema bwana, nimefanya surgery hapa, nadhani after one week ndo nitakuwa sawa. Lakini kwa sasa hivi siko sawa. Nimefanya surgery mbalimbali, niko najishape mwili wangu uwe safi. Ukae mahala pake bwana. Si unajua tena haya mambo ni vitu vya kawaida by the way kwa dunia hii ya sasa hivi, mtu kufanya surgery na vitu kama hivyo. So hapa tumsikilize Zari akizungumza, alafu nitakusogezea hapa comment za watu kwa LADYNAA, alafu tusome pia LADYNAA kitu gani ambacho amekiandika chap chap, nitakusogezea comment.
Siwezi fanya Monday, unajua kwa nini? I came to the hospital kushape my legs, wako wanazishape vizuri, so wamezifanya lipo, siwezi kutembea. I'm busy fixing my lower body. So maybe nitakuwa poa after one week, ndio nakwambia 11th I'll be fine.
So hicho ndicho ambacho Zari Boss Lady bwana alikizungumza na huyu LADYNAA bwana ameweza kukivujisha. Sasa hapa LADYNAA akaja akaandika kwamba hili lidemu bwana liko very addicted na kujikatakata mwili. Una fix nini shoga yangu? Ulishafix kila kitu. Anasema kwamba duniani so kwamba una fix nini shoga yangu? Mungu alisha kufix. Kila mtu duniani ni mzuri. Anasema huyu anaonekana mzuri, kila alichokuwa nacho hapo ni fake. Anasema mnamuonaga hazeki, huwi sura yake kailifti. Anasema makunyanzi yote kayatoa. Wewe pia ukiamua kutozeeka, hata wewe ukiamua unaweza. Ila wewe demu kwa nyodo. Anasema kwamba ukirudi kujipasua kwa nyodo hii, ukirudi kujipasua pasua, aisee utafia huko huko. Ila sijui this time utapasua nini. Maana kila ulichonacho ni fake mwilini mwako. Roho yako, financially, wewe ni fake kila kitu. Anyway, Mrs. Shakibu Fala. Kila nikiamka nitakuongelea hadi hasira zangu zitakapoisha. Ngoja nikakujue tena. By the way, kwamba bye for now. Anasema kwamba I'm not done with you yet. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada LADYNAA. Comment za waja ni nyingi. Hii akaja akasema dada unateseka, Zari ni kiboko yako kwa vinuka mkojo kama wewe. Sasa kati ya wewe na Zari Boss Lady nani fala? Mwenzio hayo yashapita, yuko kudili na business, wewe kutwa kuvichambo vichambo, utadhani sijui nini. Anasema dada tupe burudani, maana wewe ni katuni wa Zari Boss Lady. Yeye akaja akasema hii sasa inahusiana na nini jamani? LADYNAA akaja akasema kwamba nimesema na posti nachojisikia usinipangie. Do. Yakaja akasema LADYNAA, inavyoonekana ni kwamba psychologically ume be affected, unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Anasema kwamba tutatukana ukimaliza kojoa ulale. LADYNAA akaja akasema that is my plan actually. Mwingine pia anasemaje huyo? Anasema kwamba kuhusu surgery ni pesa zake, siwezi kujaji. Sipendi tu tabia yake kudharau ndugu zangu huko Tanzania wakati ndo mashabiki zake wakubwa. Anajiona yeye bora kuliko Watanzania wote, akaweka emoji ya kununa. Huyu akaja akasema ile siku alichambwa Bongo ni baada ya Tiffah na Nillan kuanikwa na Mange Kimambi na kuwashushia kichambo huku akiachia comment mbovu mbovu za kuwananga watoto tena na kuumiza na za kuumiza mno. Hata mimi ningetukana hadi panya wa ukoo. Akaja akasema kwamba pia anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ukilala ukiamka wakati kwamba ukilala ukiamka wakati hulali madam. Anasema mpaka mdomo wako paka mdomo mkorogo kwanza, alafu uambie wenzako ni fake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Lady, na naona mimi pia hiyo ni ujinga sana unafanya. Anasema kwamba wajua nini dunia hii bwana tunapita tu. Anasema ukifanya vizuri utalipwa, ukifanya vibaya pia utalipwa. Kwa nini Kwa nini usimtafute Mama T? Unasema muongee yaishe, sababu mlikuwa nyie ni marafiki tena wazuri tu. Yakaja akasema kwanza anajaribia sasa hivi mwenzake ndo kwanza kapata dili jipya, yeye kabaki hapa na maumivu yake. Yakaja akasema si ndo anajiona, si ndio sijaona ujinga kama hivi kwa mtu mzima kama LADYNAA. Anasema kwamba nilikuwa nampenda sana, lakini kwa sasa hivi naona da anakoelekea anapitiliza. Kwa sababu kwamba ukiona mtu anakuchukia jua hajawahi kukupenda, sema alikuwa hajapata sababu ya kukuonesha chuki zake. Anasema wewe ulikuwa umpendi Zari sababu umeipata ya kumuonesha chuki zako, kwamba sababu umeipata ya kuonesha chuki zako, pole sana. Akaja akasema kwamba LADYNAA anasema kwamba nikwambie kitu. Anasema kwamba wewe pamoja na Zari Boss Lady nani mkweli? Hata kama mtu alikuwa rafiki yako halafu baadaye mnakosana, huwezi toa siri zake nje. Please muongee yaishe. Nyie mlikuwa ni marafiki wawili jamani, samanini kuingilia ya hii, lakini sio fresh kuanikana mitandaoni. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba halafu kuna kenge zinamcheka Zuchu, kumbe naye akiamua anaweza. LADYNAA akaja akasema ndio, tena anaweza sana tu. Kwa sababu kwamba zamani Zari, usirudie kuongea issue zako na marafiki wa Tanzania. Unaongea na mtu kumbe anakurekodi. Haya, anasema kwamba unamwalika mpaka kwako, malipo ndo haya sasa. Du, anasema maana sipendi marafiki wa ndo maana mimi sipendi marafiki wa kike, ila LADYNAA usinene ukamara, hii dunia ni ndogo sana. Kwa sababu kwamba hivi wewe mwenye sura kama Otipot, mwenye sura kama Otipot alivyoiandika sasa. Anasema kwamba una kazi ya kufanya au mwisho wa siku tutakuchoka, maana una mada ukifanya Zari Boss Lady akienda huko Zari, yani huna mada ya msingi. Anasema kwamba akili zako ziko sijui makalioni, ndio maana yako anakushinda kazi kufuatilia mwenzako. Do.